Habari, ninaitwa Joshua Bryson. Mimi ni msanifu, yani ni graphic designer na ni miongoni mwa wakurugenzi hapa JBRY Designers. Leo nimefanikiwa kuwatembelea wateja wetu Sahara Pre and Primary Schools ambao ni wateja wetu wa muda mrefu sana. Wanapatikana Mabibo Mwisho, Ubungo, Dar es Salaam. Habari za siku nyingi.
Habari mzuri, Salama kabisa ndugu.
Nimefurahi sana kurudi tena Sahara.
Karibu sana. Kwa majina naitwa Omar Hamis Omar. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Sahara Nursery and Primary Schools. Tunasema kwa lugha ya kitaalamu ni managing director. Naam. Shule yetu ni shule ya ni English medium schools. Ni shule ya msingi. Shule yetu inakusanya watoto wa nursery pamoja na primary. Naam. Kama ilivyo kawaida kwa shule za msingi. Shule yetu ni shule kongwe, si mpya.
Inafahamika sana.
Na ni shule inafahamika. Shule yetu iko eneo la Mabibo. Tupo Mabibo, mtaa wa Sahara, mkabala na uwanja wa mpira wa Sahara.
Okay.
Shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo kiukweli zinafanya vizuri.
Ni kweli.
Zinafanya vizuri, hata matokeo yetu ya mwaka jana yalikuwa ni mazuri. Na tupo kwenye mikakati zaidi ya kuiboresha shule yetu kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi, na malengo yetu ni kuwa ni shule ambayo inachukua nafasi za mwanzo kitaifa katika mitihani ya kitaifa. Sisi kiujumla ni wawekezaji.
Okay.
Tumewekeza shuleni hapa kwa sababu shule ina wamiliki ambao si sisi moja kwa moja, isipokuwa sisi ni wawekezaji. Kwa hiyo mimi ni managing director chini ya bodi ya wadhamini, sawa sawa, eh? Chini ya pili ya bodi ya wamiliki wa shule. Kwa hiyo tumeanza uwekezaji wetu ilikuwa ni mwaka jana, na mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 3 mwaka jana tumeanza shughuli hii ya uwekezaji na tumeanza kuiboresha shule. Tumeanza kuboresha katika upande wa taaluma, upande wa wafanyakazi, upande wa chakula na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Shule yetu ni shule ya day, lakini pia ni shule ya boarding.
Wow.
Tunao watoto ambao wanakaa hapa hapa na mpaka hivi ninavyokuambia bado tunazo nafasi za kuhamia kwa wanafunzi wa day na wanafunzi wa boarding. Tunachukua wanafunzi wa kuhamia kuanzia nursery mpaka primary.
Okay.
Na wote hawa wanapatikana katika hali zote mbili hizi, primary na na boarding pamoja na day.
boarding, Okay.
Sawa sawa, eh? Isipokuwa kwa yale madarasa ambayo ni madarasa ya mtihani. Kwa kuwa sasa hivi tunavyozungumza hapa tupo katika hatua za mwisho za usajili wa watoto kwa ajili ya mitihani ya taifa. Kwa hiyo nafikiri nafasi za kuhamia kwa sasa kwa madarasa ya mitihani, yani darasa la 4 na darasa la 7,
ndio
itakuwa kidogo ni ngumu, lakini madarasa yote yaliyobakia tunaweza kupokea watoto kuanzia nasar, darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la tano na darasa la sita. Madarasa haya bado tunaweza tukachukua watoto. Kwa hiyo tunazo nafasi za kutosha kwa day na kwa boarding pia.
Okay.
Mazingira yetu ni mazingira mazuri Ni mazingira mazuri.
kabisa.
Shule yetu ina mazingira mazuri, mazingira ya kujisomea. Shule ipo kimya, pana hewa mzuri kwa sababu kama nilivyozungumza kwamba iko mkabala na uwanja.
Yeah.
Lakini shule yetu imezungukwa na uzio wa shule ambao unaitenganisha shule pamoja na mazingira ya makazi ya watu ya kawaida.
Inaleta usalama kwa wanafunzi pia.
Naam, usalama kwa wanafunzi pia ni wa uhakika upo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatuna matukio ya ajabu ajabu shuleni.
Shule yetu imetulia, watoto wanajisomea vizuri, na wazazi wengi katika maeneo ambayo yametuzunguka wanaielewa shule yetu. Maeneo yaliyotuzunguka, maeneo ya Sahara, maeneo ya External, maeneo ya Ubungo, maeneo ya Mburahati, Kigogo, mpaka wazazi kutoka Ilala na maeneo mengine ya karibu, wapo watoto wao hapa, tunao, tunafundisha na wanafanya vizuri. Lakini pia shuleni kwetu tuna usafiri wa magari, tunayo magari ya shule ambayo yanachukua watoto ambao wanakuja dei na kurudi nyumbani. Lakini pia shuleni kwetu wapo watoto ambao wapo katika mazingira ya karibu wanakuja kwa mguu na kurudi. Wapo ambao wanaletwa na vyombo binafsi vya usafiri. Kwa hiyo hali zote shuleni kwetu zinapatikana. Magari yetu yanatoa usafiri na usafiri wetu ni nafuu, kwa sababu hatufanyi katika usafiri kwamba tunataka kutengeneza faida.
Yes.
Katika usafiri huku tunatoa kama ni service.
Yes.
Kwa hiyo ni mzazi tu anachangia mafuta ili gari iweze kuenda. Kile kinachochangiwa na mzazi basi ni kama mafuta tu ili gari iweze kutembea. Lakini hatufanyi katika usafiri kwamba tunatengeneza faida.
Yeah.
Hapana.
Okay.
Kwa hiyo niwakaribishe kwa mara nyingine wazazi wale ambao tayari wana watoto wao hapa, wanaweza wakatuletea watoto wao wengine, na wale ambao bado hawajaleta watoto wao kwa sababu labda walikuwa hawajui Sahara au hawajui mazingira yake au hawajui namna gani inaenda. Shule ni shule nzuri, ina wawekezaji makini, watu wanaojielewa, watu wanaoelewa elimu, na ndio maana wamekuja kuchukua shule na kuiwekeza katika shule, na malengo yao ni kutaka kuhakikisha kwamba shule inafanya vizuri, inatoa product mzuri, wanafunzi wanapata elimu stahiki. Naam, kwa hiyo tunawakaribisha wazazi na tunawahakikishia kwamba watakapowaleta watoto wao hapa watakuja kupata elimu iliyokuwa bora zaidi. Naam.
Tunapo design matangazo ya Sahara huwa tunashare sana mtandaoni.
Sawa sawa.
Na huwa tunapata feedback kutoka kwa watu mbalimbali.
Sawa sawa.
Shule ya Sahara inasifiwa sana mtaani.
Sawa sawa.
Changamoto inakuja kwamba kuna baadhi ya watu ambao wakisikia hii shule na hadhi wanahamasika kumleta mtoto. Ila Watanzania wengine wanahofu kwamba huenda ikawa ni international school, kwa huenda ikawa expensive sana.
Naam, shule yetu ni shule ya English medium kama nilivyosema, na ni shule ya kulipia kama zilivyo shule nyingine za private. Lakini nataka nikuhakikishie mzazi, mlezi na mwananchi Mtanzania kwamba shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo ada zake ni za chini sana.
Yes.
Naweza tu kutoa na kuzungumza wazi kwamba ada zetu kwa uhakika kwa level ya nasari kwa wanafunzi wanaokuja day ni shilingi 600,000 kwa mwaka mzima.
ndio Na ni kwa awamu ngapi?
Unalipa kwa awamu nne. 150,000 Januari anapoingia mtoto, 150,000 inalipo mwezi wa 4, 150,000 inalipo mwezi wa 7, 150,000 inakuja kulipa mwezi wa 9. Lakini kwa wanafunzi kuanzia darasa la kwanza P1 mpaka P7, yani primary 1 mpaka primary 7, ada yetu kwa day ni shilingi 1,400,000
mwaka mzima.
Mwaka mzima. Na hii nayo inalipwa kwa awamu. Inalipwa 350,000 Januari, inalipwa 350,000 mwezi wa 4, 350,000 mwezi wa 6, wa 7, 350,000 mwezi wa 9.
Okay.
Isipokuwa kuna mahitajio, wakati mwingine kunatokea mahitajio. Kuna mahitajio ya uniform, wakati mwingine tunaibeba sisi uniform, huwa tunachangisha tu wazazi. Kwa hiyo tunamwambia mzazi kwamba hii ni fedha ya uniform, kwa hiyo utatakiwa kuilipa. Kwa hiyo unapolipa ile ada utaongezea na kiasi fulani cha uniform. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo utalipa kiasi fulani. Au kama kuna mahitaji mengine ya msingi, kwa mfano mtoto anapoletwa ikiwa ni mara yake ya kwanza, atahitajika usajili, atahitajika uniform, wakati mwingine bima za afya na mambo mengine yanayofanana na hayo.
ndio
Kwa hiyo mzazi anaweza akaona mbona hii temu kimezidi, lakini huwa kimezidi kutokana na yale mahitaji mengine ambayo Yanahitajika na mengine huwa ni ya msingi zaidi.
Bila shaka hii inafahamika kabisa.
Na hii inafahamika kwamba mwanafunzi hawezi kusoma shule pasina uniform. Naam. Mwanafunzi hawezi kusoma shule pasina kusajiliwa. Naam. Kwa hiyo huwa ni mahitaji ya kawaida, kila mzazi anakuwa anayajua aliyesomesha mtoto, iwe ni shule za private, iwe ni shule binafsi.
Hata serikalini pia lazima.
Naam, haya huwa yanahitajika. Kwa hiyo shule yetu ada zake ni nafuu, lakini pamoja na kwamba tuna ada nafuu, tunahakikisha elimu bora kwa watoto wetu. Na upande ambao tumetilia nguvu sana katika marekebisho yetu ni upande wa academics, upande wa taaluma. Upande wa taaluma tumetilia nguvu sana, na tunajaribu kutafuta walimu ambao ni competent na ambao ni wazoefu, ambao wana uwezo mkubwa wa kufundisha ili lengo letu liweze kufikiwa. Kwa hiyo shule yetu ada zake ni nafuu, wala mzazi hana haja ya kuogopa. Na pamoja na hivi viwango ambavyo nimevitaja na awamu zake, lakini pia tunampa nafasi mzazi ya kulipa kwa namna anayoona yeye, ili mradi tu asiache deni inapofika mwisho wa mwaka.
Ni rahisi kwake. Kama mzazi ana project mwezi wa 5 ya maana, anaweza akamleta mtoto alafu then akakata ile pesa
Unaona, anaweza akasema bwana, mimi sitalipa labda mwezi wa kwanza, nitakuja kulipa mwezi fulani, lakini kwa sababu sikulipa mwezi wa kwanza nitakuja kuunganisha hapo, nitakuja kulipa labda 700,000. Unaona? Kwa hiyo haya tunakubali sisi kama shule, tunaingia makubaliano na mzazi, tunakubaliana au mlezi au mlipaji wewe na yote yule, inawezekana ni taasisi, wapo watoto ambao wanalipiwa na taasisi. Unaona? Kwa hiyo tunakubaliana na taasisi, wanakuja tunafunga nao mkataba, makubaliano, basi wanalipa kwa namna ambayo wao wanaweza. Yani hatulazimishi kwamba lazima atulipe vile ambavyo sisi tunataka yani.
Kuna mwingine anaogopa kudaiwa, kwa hiyo anaona ni bora alipe hela yote.
Naam, ikiwa una uwezo wa kulipa yote kwa mara moja, sisi ndo tunashukuru zaidi. Kwa sababu
Wazazi inawarahisishia pia.
Naam, hata mzazi inamrahisishia. Lakini kama unavyojua ndugu kwamba mazingira ya uchumi ni magumu.
Ni kweli.
Naona hali zetu kidogo si mzuri sana, hasa katika upande wa kipato. Kwa hiyo huwa hatutaki kuwabana wazazi, isipokuwa tu tunawekea utaratibu. Lakini mzazi basi mwenyewe anakuja pia na kujicommit, akasema kwamba huu utaratibu wenu ni mzuri, lakini naomba nifanye hivi. Na tunao wazazi wa design hizo. Yeah, yule ambaye analipa moja kwa moja zote huwa tunapokea na ndivyo tunavyotaka, kwa sababu hata tunapoandaa bajeti zetu zitaenda vizuri, kwa sababu fedha tayari tunakuwa tunayo tayari. Lakini mzazi anakuja anasema bwana, nitalipa labda 150,000 au 200,000 kila mwezi, na tunamkubalia sawa sawa, au namna yoyote ile nyingine ambayo ataona mwenyewe.
Kwa hiyo watu ambao wanataka kujua zaidi wanawapataje? Namba za simu labda?
Naam, shule inapatikana Sahara Mabibo. Shule ipo mkabala na uwanja wa shule ya Mabibo. Ni kama mita 200 kutoka Mabibo stendi, Mabibo mwisho. Kwa hiyo ukifika Mabibo mwisho hapo, ukimwambia tu bodaboda yoyote yule, naomba kwenda Sahara uwanjani au shule ya Sahara, basi atakuleta hapa moja kwa moja, na nauli yake ni shilingi 1000 tu. Lakini ikiwa utaweza kuuliza mtu, unaweza hata kutembea kwa mguu, ni masafa kama dakika 5-6 tu kutoka Mabibo mwisho unafika hapa. Lakini namba za simu pia zinapatikana. Namba za simu ni 0783 40 50 38. Nairudia tena 0783 40 50 38. Namba ya Tigo ni 0712 61 71 72. Naam, nirudie tena hii namba ya Tigo inatosha. Na hii namba ya Tigo pia inapatikana katika WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukapiga, lakini pia unaweza uka WhatsApp.
Lakini pia wakati mimi nakuja kwa mara ya kwanza kabisa nilitafuta Google Map.
Naam, ndiyo.
Kwa hiyo mtu akitafuta Google Map inamdirect moja kwa moja hadi hapa shuleni.
Naam. Naam. Sahara, shule ya Sahara ipo katika Google Map. Kwa hiyo ukikliki tu inakuleta moja kwa moja.
Ya, ni Sahara Primary School.
Ni Sahara Nursery and Primary School.
Yes.
Okay, sisi tumekuwa karibu na ninyi kwa muda mrefu sasa, sisi JBRY Designers. Unapenda kumwambia nini huyu anayekutazama sasa hivi kuhusu sisi?
Ambacho naweza kumwambia mtazamaji na mwananchi wa Tanzania ni kwamba JBRY Designers ni watu waaminifu, ni watu wachapakazi na matangazo yao ni matangazo ya qualities, na hili si jambo ambalo mimi nahadithiwa kwa sababu nimeshafanya kazi nao, wameshaniandikia matangazo. Ni mazuri matangazo yao na wanafanya kazi ndani ya muda. Unapowapa kazi zako wanazifanya kwa mujibu wa vile ambavyo mmekubaliana. Hichi ndicho ambacho naweza kumhakikishia Tanzania.
Kama mkurugenzi, unafikiri ni kwa nini shule yako inapendwa sana? Kuna kitu gani cha tofauti ukilinganisha na shule nyingine?
Shule yetu haibagui imani. Shule yetu inachukua wanafunzi wa imani zote, na kwa upande wa Ukristo na upande wa Waislamu tuna vipindi maalumu kwa ajili ya program za watoto wa Kikristo na kwa ajili ya programs kwa ajili ya watoto wa Kiislamu. Naam, kwa ajili ya kujifunza dini zao na imani zao. Kwa hiyo tuna walimu ambao ni wazuri katika kufundisha imani na mafunzo ya dini. Kwa hiyo wanafunzi wa Kikristo wanapata mafunzo ya imani ya dini yao, lakini pia wanafunzi wa Waislamu wanapata mafunzo ya imani ya dini zao. Maanake kwa sasa ndio hawa ambao tumekuwa nao, hatujakuwa na wafunzi wa imani nyingine ukiachia mbali.
Pia hizo ndo imani kubwa zinazofanya.
Naam, Tanzania imani kubwa ni mbili, pamoja na kwamba wapo wengine, lakini huku kwetu sisi maarufu ni hizi imani mbili.
Na vipi kuhusu vipaji?
Tunazo programs ambazo kwa wanafunzi wetu ambao wana vipaji maalumu huwa tunawafanyia zile programs na kuwatia moyo. Kwa mfano wanafunzi ambao ni wazuri katika football, hapa karibu kama nilivyokuambia, tuko mkabala na uwanja, tumetenga siku maalum, ni siku ya michezo, na hii siku tumeionyesha mpaka hata katika mikataba yetu ya kazi kwamba siku ya Jumamosi ni siku ya michezo kwa wanafunzi. Kwa hiyo tunaenda pale wanafunzi ambao ni wazuri katika football, tunawapeleka katika uwanja hapo, wanacheza mpira, wanapata mafunzo, wanapata usimamizi mzuri. Lakini pia tumetenga kipindi siku ya Jumatano, ni siku kama juzi, leo tuko Ijumaa, siku kama juzi tuna kipindi maalum kwa ajili ya michezo. Naam, kwa hiyo wanafunzi ambao ni wazuri katika football, asubuhi ile wakifika kabla ya vipindi, kuna kipindi cha football, kuna kipindi cha michezo, wanafunzi tunawapeleka uwanjani, wanaenda wanaocheza football, wanaocheza netball na michezo mingine huwa wanacheza. Kwa hiyo tuna program kwa ajili ya wanafunzi ambao wana vipaji maalum na wale wengine ambao wanahitaji kuboreshwa na kutiwa moyo pia tunakuwa tunafanya hivyo. Lakini wanafunzi ambao wana talanta za uchoraji, tunao walimu ambao ni wazuri katika drawing, tunawakabidhi wale watoto kwa walimu, wanakuwa wanapata programs maalum kwa ajili ya mambo ya uchoraji. Naam, na tuna programs maalum kwa ajili ya kuwakuza katika uchoraji. Wakati mwingine huwa tunafanya mashindano ya hapa hapa shuleni katika uchoraji. Lakini wanafunzi ambao wana talanta ya uimbaji, wana vipaji vya kuimba, tunazo pia programs maalum kwa ajili ya kuwakuza watoto vile vipaji vyao. Tuna programs maalum hapa ambazo watoto wanakuwa wanaimba, wanatunga nyimbo, wanaandika nyimbo, sawa sawa, eh? Na siku moja nitakuiteni nyinyi ili mje mchukue moja kwa moja tuweze kurusha na kuwahakikishia Watanzania na wazazi namna gani watoto wao wanavyosimamiwa katika talanta zao, yani pamoja na shughuli nyingine mbalimbali ambazo zinafanana na hizo. Naam.
Wazazi wengi wa Kitanzania wanaamini kwamba kama mtoto akiwa na kipaji cha kuchora basi hawezi kusoma kwa bidii, na kama ni mwimbaji atatumia muda mwingi kwenye uimbaji.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi pia nilikumbana na hiyo changamoto.
Sawa sawa.
Namna nilivyokuwa nikiandika jina langu kwenye daftari, nilipenda sana kuchora, ni kama vile
Ulikuwa unaliandika kwa design fulani hivi.
yes, kama ninavyo design sasa hivi kwa kutumia kompyuta.
Sawa sawa.
Sasa wazazi walikuwa wananisema sana wakihisi kwamba nitafeli, ila mwisho wa siku nimeanzisha kampuni ya design na design imekuwa ndo ajira yangu sasa.
Ndiyo. Naam. Naam. Unaona, mimi ninachotaka kumhakikishia mzazi mwenzangu, kwa sababu pia mimi mwenyewe ni mzazi, Na mimi mwenyewe nina watoto na nina watoto ambao wana talanta tofauti tofauti. Kwa hiyo pamoja na kusoma, tunasema ni general. Labda mtu anaweza asifahamu akajua kwamba kusoma ni kwenda tu kuandika kwenye madaftari. Lakini kumkuza mtu kile alichonacho katika kichwa chake, kumkuza mwanafunzi kwa lile jambo ambalo analo. Kuna mwingine yeye tokea anaanza kupata ule uelewa, yeye ni mtu wa kuangalia magari na kuangalia kwa nini magari yanatembea, kwani wanayajenga jenga vipi haya. Kwa hiyo anakuwa huko taratibu, anaanza kukulia huko. Leo kachukua udongo kautengeneza shepu ya gari, kesho kachukua vimti anachonga chonga na vitengeneza shepu ya gari na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo unapomwona kaanza vile, pamoja na kumpeleka shuleni kwa ajili ya kwenda kuchukua madaftari na kuandika, lakini mzazi ana wajibu wa kuangalia ni namna gani huyu mtoto wangu naweza nikamkuza katika hichi ambacho anacho, kwa sababu kule tunakokwenda kusoma mashuleni kunaenda kutufungua kwa kile ambacho tayari sisi tuna idea nacho katika vichwa vyetu. Mfano mtoto kama hivyo anaanza kuwa katika mechanics, basi unaanza kumtia moyo, mwanangu soma physics, mwanangu soma mathematics, na unampa nguvu zaidi, unamtafutia na mtu ambaye ni mtaalamu. Lakini hata ikiwezekana, wakati anapokuwa anapata likizo zake, unampeleka hata garage, unampeleka hata vyuo ambavyo vinakuza zile talentas. E bana, nenda kipindi hichi, nenda kakuze ujuzi wako. Unaweza kuja kumkuta huyu mtoto anaenda kufaulu masomo yake vizuri at the same time, kwa sababu anafurahia kile anachokifanya na anajua huku shule naenda kuboresha kile ambacho mimi nakihitaji na kule ninakokwenda naenda kukifanyia mazoezi. Kwa hiyo anaenda kufaulu, lakini pia anaenda kukuza kipaji chake.
Yes, kwa mfano mimi mzazi angenishawishi kwamba nikisoma kwa bidii nitakuwa daktari, nahisi nisingesoma.
Ndiyo, na inakuwa hivyo na
Lakini angenishawishi kwamba ukisoma kwa bidii utakuwa artist mzuri, basi hapo ningesoma kwa bidii sana.
ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Na kuna mwingine tokea anakuwa anakwambia, bwana, mimi nataka niwe askari mathalan, mimi nataka kuwa askari, a policeman, a policewoman. Kwa hiyo yule unaanza kumwandaa katika kwenda kujifunza sheria, kwa sababu naambia askari mzuri ni yule ambaye anajua sheria, sawa sawa, eh? Kwa hiyo ni rahisi sasa kumwambia soma Kiingereza kwa bidii, soma history kwa bidii, soma labda masomo fulani kwa bidii, ili uje uwe mwanasheria, ili uende ukawe askari mzuri. Ingekuwa rahisi. Anaenda kufaulu masomo yake, sawa sawa, eh? Lakini pia anaenda kukuza kile kipaji chake alichokuwa nacho. Kama nilivyokuambia, sisi tuna waimbaji hapa, tuna watoto ambao wana talanta za kuimba, wana sauti nzuri. Waimbaji nyinyi mnasema wana vocal mzuri, sawa sawa, eh? Na wana mambo mengine ambayo wanafanana na hayo katika fani yao hiyo, sawa sawa, eh? Kwa hiyo unapowatengenezea zile programs unakuwa unawapa nguvu na unamwambia ili uwe mwimbaji mzuri, uwe mwandishi mzuri wa nyimbo, inabidi pia ujikaze katika masomo yako uweze kufaulu vizuri. Kwa hiyo maana yake sasa huyu atakuwa na hamu kwamba kumbe nikisoma najitengenezea ujuzi kwenye fani yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku anaenda kufaulu masomo, lakini pia anaenda kukuza kipaji chake. Siku nyingine anaweza akafaulu masomo asiende kusoma vile tunavyotaka sisi, kwa sababu sisi leo tunataka mtu awe daktari, mtu awe mwalimu.
Ya wazazi wengi wanaamini sana katika sayansi.
Hapana. Kumbe kuna maeneo mengi ambayo yanatengeneza ajira zenye fedha nyingi, sawa sawa, eh?
Yeah.
Anaweza kwenda kujikuza kule na akaenda akawa mtu ambaye ni mtu wa maana kabisa, akajitengenezea sifa yeye, akajitengenezea mafanikio, lakini pia akawa ameitangaza nchi katika mataifa mbalimbali.
Yes.
Nchi zetu wakati mwingine zinajitangaza si tu katika utalii, bali kwa kuonyesha. Naam, hapa juzi tumeona wale vijana wa Kitanzania wawili, Ramadhan Brothers, wameenda kuchukua taji la Americans Got Talent, sawa sawa, eh?
Ndio. Yes.
Wameitangaza Tanzania. Sasa hivi kila mtu anazungumza Ramadhan Brothers, kila mtu Ramadhan Brothers. Nini? Kwa sababu wale walijikuza na kile kipaji chao walichokuwa nacho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wale sasa wanaweza wakatengeneza pesa kuliko yule ambaye alikaa tu na madaftari yake akawa hana pengine pa kuangalia. Kwa hiyo tunatakiwa kujitahidi kusoma ili tuweze kuvikuza vipaji vyetu. Naam, hichi ndicho ambacho naweza kumwambia mzazi.
Na vipi kuhusu chakula hapa shuleni?
Kwa hiyo sasa nikirudi katika lile suala la chakula, kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba tuna wanafunzi wa aina mbili, wanafunzi wa boarding na wanafunzi wa day. Tuna menu kwa ajili ya wanafunzi wa boarding, special menu kwa ajili ya wanafunzi wa boarding.
Okay.
Kisha tuna menu za pamoja.
Ndio.
Asubuhi kwa wanafunzi wa boarding tuna breakfast kabla hawajaingia madarasani.
Saa 1 pale wanapata breakfast. Sawa sawa, eh?
Yeah.
Ni aina tofauti tofauti ya vitu.
Okay.
Sawa sawa, eh? Siku nyingine wanapata chai na mandazi, chai na chapati, chai na mikate na vitu vingine. Siku nyingine unakuta kuna mayai.
Wow.
Sawa sawa, eh? Na kuna na vitu vingine kama zilivyo breakfast. Kwa hiyo tunatengenezea breakfast za aina tofauti tofauti. Siku nyingine hata chai yenyewe tunabadilishia, inakuwa ni chai kavu siku nyingine, siku nyingine ni chai inachanganywa na maziwa na vitu vingine vinavyofanana na vitu vingine vinavyofanana na hivi. Lakini kwa wanafunzi sasa mchanganyiko wanapokuwa na wenzao saa 4 pale tuna menu, tuna breakfast nyingine tunasema ya pili, kwa sababu wale waliotoka nyumbani tuna imagine kwamba hawajakunywa chai asubuhi. Kwa hiyo tuna baadhi ya siku tunakuwa tunaandaa uji wa lishe.
Wow.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Tuna ratiba maalum. Tunaandaa uji wa lishe na kuna baadhi ya siku tunaandaa chai na mikate au chai na vitafunwa vya aina nyingine au uji na kitu chingine chochote kile ambacho tutakiandaa kwa siku hiyo. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya wote, na hii mara nyingi inakuwa ni kuanzia saa 4 muda wa breakfast pale. Sawa, eh? Au muda wa break ya shule, break ya kwanza ya shule. Lakini pia ikifika mchana ni menu pia ya wote. Hii nayo imepangwa kwa kila siku na menu yake. Kuna utaratibu maalum. Ziko siku tunakula ugali maharage, ziko siku tunakula wali maharage, ziko siku tunakula pilau, ziko siku tunakula wali nyama, sawa sawa, eh? Au dagaa au samaki na umeona, eh? Lakini pia ziko baadhi ya siku tunakula matunda, sawa sawa, eh? Ziko baadhi ya siku tunakuwa na kama ni wali na maharage na mboga mboga nyingine za majani pamoja na matunda. Kwa hiyo hizi ni menu zetu za kila siku kwa wote. Lakini pia inapofika jioni, wanafunzi wa boarding pia wana special menu kila siku, chakula cha usiku. Naam, nacho kinakusanya wali, kinakusanya ugali, maharage, samaki, dagaa, nyama na vitu vingine ambavyo vitapangwa kwa ajili ya siku hiyo. Kwa hiyo tuna takriban kwa siku tuna chakula mara 4.
I see.
Naam, kwa wanafunzi wa boarding. Kwa wanafunzi wa day ni mara 2. Naam.
Hapo mzazi hatakiwi kuwa na wasiwasi kuhusu balance diet.
Naam. Tuko vizuri kwa hilo na tunazidi kuboresha kila muda unavyokwenda.